G. Listen, yo, so let me prove kwamba kushindana nanyi siwezi, and it's true when it comes to rap mniwezi. So congratulations to the people that let you guys in. Though it's sad mpaka leo mmeshindwa ku blend in. It's funny mpaka leo kuna watu wanauliza nani anaweza kushindana nami najiuliza kwa lipi, vipi, wapi, kipi. Midundo on mistari cause ki rap mina rap hadi kesho, alafu stoki jasho kisa mipasho cause my flow yako heavy, sijibani tumbo heavy. I'm on point to the point, siji mix nigga. Au niwezi kunja sura alafu vuta siga. Kama una sira chora picha ukinipiga ninja. Tik tak kelewani kama
Muki International mimi nilikutana naye. Mi ni mmoja wa watu ambao I think I believe sana kwenye kitu nachokifanya, na sio tu kuamini sana, ni mtu ambaye naamini pia kuonesha watu unakifanya kitu ni nzuri. If you have a talent, tell people you have it. Akati naachia Jibebe, ngoma yangu ya kwanza nilianza kwa kuachia audio. By the time I didn't have anybody. Sikuwa na management, sikuwa na nini, but I was like, you know, Frida, usipofanya hivi na uko kwenye media, ni dunia fulani ambayo itakudanganya kwamba you're doing good, unafaulu, lakini ndoto yako utakuwa unaiacha. So achia audio hata kama hauna management, hauna mtu wa kusimamia kufanya nini. So niliachia Jibebe na ilikaa kama miezi miwili mpaka kuanza kushutiwa video na vitu kama hivyo, na nilikuwa na plans kabisa za kushoot video, nilikuwa najikusanya mwenyewe. Siku moja sasa, there's this guy wa Kenya alinipost nikiwa nachana sana kwenye beat ya, kuna beat fulani hivi ya weusi nilikuwa nachana verse fulani pale, akawa ameipost. Baada ya kuipost, Muki mwenyewe akaenda akailike ile, alafu akanifollow. Alivyonifollow, I have a friend of mine anaitwa Kevin, nikamwambia, you know what bro, tulikuwa tunaongea jinsi strategies za jinsi gani naweza kufanya muziki wangu mwenyewe without even a management. Nikamwambia there's this guy, I know he's a manager, anasaidia watu wengine wengine, kanifollow, tumwandikie email kuhusiana na kufanya naye kazi. Tukamwandikia email, tukamwambia vitu gani ambavyo sisi kama sisi tunavyo tunaweza kuvifanyia kazi, na yeye kama akiingiza vitu gani na msaada utakuwa vipi. So tukaandika email fulani. Baada ya siku tu aka reply ile email, akanitafuta DM, akasikiliza Jibebe, he loved it, tukaamua kushoot video, na ndivyo ambavyo nilikutana na Muki, na I'm very lucky kukutana na yule mtu kwa sababu ni mmoja wa watu ambao kwa sasa hivi amekuwa mentor na kaka, kwa sababu hatizami tu kipaji changu, ananitizama zaidi ya Frida, because Frida ni mkubwa sana kuliko tu muziki.
Dawa ya moto ni moto, sitaki foto ni doko, kama maklabu watoto na maniga wako waxi wakisha wako. I run the city, I told you be back now on my way. I'm a daddy, I'm a daddy. Chibebe, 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 na ukiweza chibebe, chibebe, we chibebe.
Kiukweli kama msichana kwenye changamoto mimi nakutana nazo, lakini hazinitishi yani. Yani changamoto za kwa mfano, I'm sure inajulikana kuna wasichana, kuna wanaume kibao mimi naweza probably nikachana kuwapitiliza, lakini bado still tu utawekwa level fulani hivi, yani wanakutafutia level ya kuweka udogo, sijui kisa msichana. Labda hiyo ndio inaweza ikawa ni challenge in my head because I want a big thing. So kwa sasa hivi sioni kama ni mchongo, labda mbeleni naweza nikakutana nazo zaidi, ila kama msichana niko ngangari. Mjue hilo tu, niko ngangari.
Stay back, my gangster. I can do things, call me free Vic Mensa. High I can be, fly I can see. Nigga tryna be me, but we keeping on the weed and Rastafari. You're welcome to try. Napoteza fine nimo kila biti emo. Flow so heavy, make it easy, so simple. Mtani wananijua mimi ndo queen, yeah.
Dawa ya moto ni moto, sitaki foto ni doko, kama maklabu watoto na maniga wako waxi wakisha wako.
Wow. I love that question sana. Kiukweli I think kabla hujaingia kwenye kitu huwa unatizama kuna kitu gani hakipatikani mule ndani. Na mimi kama mimi kabla sijaingia kwenye huu muziki wa hip hop nilikuwa naangalia vitu vingi ambavyo viko, ambavyo ni obvious kwamba dunia nzima wanaweza wakavitengeneza hivi vitu na vikapatikana. So nimekuwa ni mmoja wa watu ambao kila nikikaa najitahidi sana kutafuta kitu kipya, kwa sababu industry tunataka tufikie, unajua ku change the game Ni wewe una talent yako ina ukubwa kiasi gani ndio inaweza ikakusaidia kubadilisha game, na unafanya nini cha ziada ambacho watu wengine wamekuwa wakifanya labda kwa udogo au unatafuta kikubwa zaidi, kwa sababu hakuna kitu kipya. So to my side is just to always know kwamba huu mziki unanihitaji kwa ukubwa sana, kwa sababu nao huo uwezo na niko tayari kuupambania kwa sababu pia ni ndoto yangu. Kwa I think I'll change the game kwa kuendelea kufanya kila siku. Niwaahidi tu mashabiki na kila mtu ambaye ananisupport mziki wangu kwamba nitakuwa nakuja na vitu vipya kila siku. Kama sasa hivi na ngoma yangu inaitwa Pull Up. Ukitazama Pull Up ukisikiliza vizuri, hiyo ni sound tofauti kabisa na sound ya Tanzania kwenye hip hop. Kwa it shows kwamba najaribu, sio najaribu, nafanya vitu vipya kila siku.
If I pull up, if I pull up in the street, they know who is busting back. Mimi pull up in the game, squeeze up chani tena. In the face, squalid high faces. Nankisha pull up, nakwa bless, bless, bless up love place. Yo, toka chini tu juicy, now juu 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 uzi. Na wavuta wanangu the real ones, na kuchana the
Kwa sasa hivi bana, mimi tatizo moja la mimi kila siku mziki wangu unaenda na mood. Na unakuta time fulani nakuwa na mood ya sound hii na mood ya sound hii, na nikiwa naandika kwa kila siku. Mi I think verse yangu ambayo sasa hivi naikubali sana, yani kutokana na mood niliyoko nayo na kwa sababu ni mpya mpya, ninasikia masnitch wanapiga simu trying to get me online, mejenga na team kaya Rockstar na Chibu, who got the flow I do, who got the jokes you do, sound funny so funny, now you're buzzing na drop ka ya Posh Queen. I'm on my game, sijaja kutembea mjini, wanna win kwa msiri alafu serious, school sikuipata X kuwa genius, now niko na X na X ni X of flana, my genius a wagwan rasta, how them niggas get ya, don't like pasta, represent culture, been hard in the game, sijaja kutafuta fame, sijaja sus nigga I ain't lame, ujapata flow zimekaza kama mjeda, mia bain kama Raider, so ni queen kama Kiba in East, not South ya Madiba. We've been busy kwa kimbiza. I love your verse. It's one of my favorite verse. Lakini moja ya lyrics ambazo nazipenda sana ni kama una hasira muuni, we chora picha ukinipiga ninja.
nigga. Au niwezi kunja sura alafu vuta siga. Kama una sira chora picha ukinipiga ninja. Tik tak kelewani kama Steven Seagal. You feel it? So sini compare me lupo huso mdu mange. Na kukuchana ni hapo ulipo inge kwa Instagram.
Dawa ya moto ni moto, sitaki foto ni dogo, kama maklabu watoto na maniga wako waxi wakisha mwaga. I run the city.
Jibebe ilikuwa ni ngoma ambayo nashukuru Mungu nilivyoiachia. Kwanza target yangu ilikuwa, hata ukisikia verses zake like nasema so let me prove kwamba kushindana nanyi siwezi. Ni I wanted to prove to people that I'm here. Nimekuja, nimerudi, nafanya. So baada ya kuprove siku zote, ushatuprove unatupa nini? Kwa challenge ilikuwa ni kuleta kitu gani kipya ambacho hakito sound kama flavor ya Jibebe, sitoonekana napambana kuprove tena, nimesha prove, watu washakubali, wauni wamekubali, Frida anajua, tupe mziki mwingine. Ndo maana nikaja na Tuone. Tuone ni sound nyingine kabisa. Kwanza ni sound ya kimapenzi. Ukisikiliza sound yenyewe, unasikia raga, unasikia una dancehall fulani hivi. Nikamweka Jinako. Jinako ni mmoja wa wasanii wakali sana na wakubwa hapa Bongo, na kikawaida ukifanya kazi na Jinako you have to be really good because otherwise utakuwa unaonekana kama umefanya kitu. So kwa mimi challenge ilikuwa ni kuleta kitu ambacho kitakuwa tofauti na Jibebe but yet very nice.
Inauma, nani amenuna? Kwani inauma? Nani amenuna?
Yeah. Ai pekecha pekecha biringa biringa kikongo mobimba mauna sindimba. I got the bad man thing wanna hold up. Me a bad girl got a chain and we roll down. Send me a roll papa, lika na mix chapa, niko na main chata, chika wing hapa, na kila mali tupo lit say fire yuko njwiki shakaye wakibit me akalia.
Sipodoi, I still do hip hop. Ni bado ni hivyo hivyo, ni kwanza siamini kabisa eti kwenye hip hop ngumu. Si kwa sababu hakuna hip hop ngumu, ni wewe tu unavyoitengeneza una nini. Nadhani watu wakawa wamezoea ile hip hop za kupigana makofi, ukifika kupeana tano sana na nini, ukiwa kwenye mastage manini, no money no nothing. We changing the game. Tunaishi kwenye dunia ambayo nikutana na wewe utanihisi mimi mwizi bana, kwa sababu eti nimekaa kinunda. No, we're not doing that.
Na maisha haya sasa hivi, maisha yako mitandaoni, so many young people are there. Ukitizama huko mtaani, vijana hawahangaiki sijui na vitu gani gani. Yani it's different, naishi maisha ambayo nipo sasa hivi. Kwa hiyo mimi kwangu hip hop kwa sasa hivi I enjoy doing that kwa sababu ndo maisha yangu. Hutonikuta niko tofauti kwa sababu this is Frida kutana naye. Na Frida ni one of the realest people ever. Kutana naye hutokuta eti sijui kuna maigizo kuna manini. I think naishi hip hop kuliko hata hilo neno la hip hop ya zamani. Nadhani.
Samia roll papa, lika na mix chapa, niko na main chata, chika wing hapa, na kila mali tupo lit, say fire yuko njwiki, shakayo wakibit me akalia.
Mama umo umo, mama umo umo, mama umo umo, mama umo.
Ni kama siku moja labda eti nikaamka nikajikuta na mood ya kuimba, though siamini naweza nikawa nayo cause mimi naweza kuimba imba vitu vyangu ambavyo naviimbaga. Na kwenye uimbaji, as uimbaji musically, I think I believe sana kwa Ruby.
Basi imba nisikie, pengine utanivutia. Cheza kidogo.
Ningeweza kupewa sauti ya Ruby nyororo, ningekuwa noma sana. Ningekuwa nimetisha sana. Kuna wengi, kuna wakina Ruby, Nandy, oh my God, Vanessa. Mi Vanessa ni one of the people ambao wameniinspire sana kufanya mziki. So hata kimziki kwa ujumla ningetamani kama ningekuwa naimba ningekuwa kama Vanessa.
What's up, what's up, what's up, what's up, what's up? Waking up this Monday morning, time for a new start. Memories about my weekend past I spent in Funky Town. Vile uliniomba namba, mimi nilikataa. Roho ilikuwa giza, wewe uliwasha taa. Oh, I'm thinking about you, baby. And maybe you'll come over, baby. 'Cause you're my baby. Come over, baby. Subirie, 'cause you're my baby. Come over, come over, come over, come over.
Hip hop, hip hop, hip hop. Mimi kwenye wasanii wa hip hop duniani, to my side sijawahi kusikia msanii better than Kanye West kwenye hip hop. Na why ni kwa sababu always ana sound ya kipekee Kanye West. Yani anaweza nadhani ashindwe kuimbia mluzi wa ndege. Yani he's that good. So Kanye West ni mmoja wa wasanii ambao wameniinspire sana. Hapa nyumbani wako wengi sana. Me, I listen to Feed, I listen to Joh Makini. Nadhani moja ya wimbo ambao ulinisaidia sana BSS kuwa maarufu ni Nusu Nusu. Nilikuwa namsikiliza sana Ngoya tu baada tuko naye tena. Mr Blue, Baisa bana ni wale marapa ambaye anaandika na kupenda nitakuoa, lakini inavyo sounds very nice. Hakutesi eti labda atengeneze ma metaphor, nothing. No, he's just giving you love.
Na basi mororo na kupenda na ngozi yako nyororo, kote unakwenda hata kwenye vigodoro, penzi lako limenifunga minyororo. Bas leo twende wapi? Nichukue bajaji nije kwenu Masaki, twende Coco Beach kale mishkaki, au Zaramuni ukale ugali samaki. Nachokupenda kuwa hujui kujivuna, toto mzuri la hujui kunishuna, watoto uswaza wajui kunikuna, mapenzi kamali la hujui kunipuna.
Nilipiga goti kwa Mungu.
Frida Amani, mbali na kufanya mziki, Frida ni mtangazaji. So anatangaza kwenye radio, lakini pia Frida ni mmoja ya watu ambao anajitengeneza, ni mtu ambaye atakuja labda hapo mbeleni kuwa mwanadiplomasia mzuri sana. Anajitengeneza kwa ajili ya kukua, lakini pia ni mmoja wa watu ambao I'm sure miaka ijayo mtamuona sana kwenye siasa cause ana ndoto hiyo pia ya kuja kuwa kiongozi. So politics is one of the things that I want to do. For now ni mziki na utangazaji. Lakini nasikiaga kwamba eti mimi naweza kupika.
So baba ukinishika mina data umenibamba, nikiwa nawe kama gita umewambwa, ni kama biti kikitana kitana kitana, yeah.
Just slow so they miss the point. Tick tock, we are fire to them game is on. So tumewaka kama wida, boga me queen like makeba. We about to want them forever, madiba.
Usizungushe kwa woga na let me see. Kale kaugonjwa ketu na let me see.
Sala zangu za kwanza ziende kwa God, cause without them I wouldn't be here. Oh God, it's a miracle. Siku hizi nimekuwa mkubwa, Miss Lyrical. I can make love from pain, so love for body. Sogopi kuanguka, nilishaanguka nkanyanyuka, so I don't love for body. Na nilikupenda hip hop, kipindi ambacho wengi waliamini hakuna mapenzi kati yetu. Hip hop for life, man. Frida Amani hapa, nilikuwa ndani ya The Next MVP, so check that out. Unaweza kunipata kupitia Instagram Frida Amani Official, Twitter Frida Amani Official, YouTube Frida Amani, kwenye my Vivo channel utakutana na ngoma zangu nyingi pale, ziko tatu tu. Kwa hiyo nenda ukakutana nazo pale, I'm sure utaenjoy. Na let me just tell you, mambo mengi sana yanakuja kutoka kwangu. I'm here to do it 100.
Kwani nauma? Nani amenuna? Kwani nauma? Nani amenuna? Mama umo umo. Mama umo umo. Mama umo umo. Mama umo umo.